Hujambo mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika taarifa mbalimbali za kimichezo. Msimu wa ligi kuu soka ya Tanzania bara VPL 2021 2021 ndivyo umesha tupungia mkono wa kwaheri, ambapo hapo ilipigwa michezo hapo juzi, ilipigwa michezo hapo siku ya Jumapili, mzunguko wa 34 wa mwisho kabisa. Kilichofuata baada ya hapo ni utofauti ya shangwe lililoshushwa na ubingwa mtetezi wa klabu ya Simba pamoja na wale waliponea kwenye tundu la sindano kushuka daraja na vilio ambavyo paswa nyingi za mwisho za asisti kwenye ligi kuu kama ifuatavyo. Kiungo mshambuliaji wa Simba na mtetezi wa tuzo ya mchezaji bora aliyoitwaa mwishoni mwa msimu uliopita baada ya kufanikiwa kuhusika kwenye mabao 15 msimu huu, nyota huyo raia wa Zambia Clatous Chota Chama ameonekana kuwa wa moto zaidi, ambapo kabla ya mchezo wa jana Jumapili alikuwa amehusika kwenye mabao 23 akifunga mabao 8 na kuasisti mara 15. Hivyo bila shaka anajiweka katika nafasi nzuri ya kutetea tuzo 4 alizotoa msimu uliopita. Luis Jose Miquissone, nyota ya kimataifa wa Simba ambaye ni raia wa Msumbiji, naye amekuwa kwenye kiwango bora msimu huu kiasi cha kushawishi klabu mbalimbali kubwa Afrika kufikiria namna ya kuipata saini yake. Luis msimu huu kwenye michezo ya ligi kuu bara pekee amefanikiwa kuasisti mara 10, hivyo kufanya kuwa miongoni mwa nyota waliohusika kwenye mabao mengi, ambapo kabla ya mchezo wa jana alikuwa amehusika katika mabao 19 akifunga mabao 9. Idi Suleimani Nado, kizungumzia nyota wa Azam waliofanya vizuri zaidi msimu huu, basi ni wazi huwezi kuacha kuitaja jina la kiungo mshambuliaji Nado ambaye msimu huu amefanikiwa kufungia Azam mabao 10. Nyota huyo hakuishia kwenye kufunga bali pekee, bali pia akiwa amehusika kwenye mabao mengine 8 kwa kutoa assist. Bila shaka hii ndio sababu kubwa ya uongozi wa Azam FC kuamua kumwongezea mkataba miaka miwili nyota huyo ambao utamfanya aendelee kusalia katika klabu hiyo mpaka mwaka 2024. Rajabu Athumani, kiungo kinda wa klabu ya Gwambina ambaye naye amekuwa katika kiwango bora cha juu msimu huu akiwa anakamata nafasi ya 4 katika orodha ya nyota aliyoasisti waliotoa asisti nyingi msimu huu baada ya kufanya hivyo mara 8 sawa na Nado wa Azam FC akiwa na umri wa miaka 20 tu kwa sasa. Bila shaka kama atapata mazingira mazuri ya kujiendeleza kipaji chake, kuna mambo mengi ya kutarajia kutoka kwake. Abdurrahmani Musa kutoka ndani ya kikosi cha Ruvu Shooting, mshambuliaji wa Abdurrahmani Musa si tu ametimiza majukumu yake ya kushambulia kwa kufunga mabao, lakini pia ameonyesha uwezo wa kuasisti mabao kwa wenzake ambapo aliweza kutoa asisti 7 kabla ya mchezo jana. David Luhende anatajwa kuwa miongoni mwa kuibuka ndani ya kikosi cha mabingwa tetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara klabu ya Simba, ili baada ya kuonesha kiwango kikubwa akiwa na Kagera Sugar msimu huu, ambapo nyota huyo amefanikiwa kuasisti mara 7 na ndiye mlinzi pekee kwenye orodha hii ambaye amefanikiwa kufanya hivyo. Dickson Ambundo, winga wa klabu ya Dodoma Jiji ambaye anaelezwa kuwa tayari amemalizana na uongozi wa klabu ya Yanga kwa ajili ya kutoa huduma yake kwa wananchi msimu ujao. Kama dili hilo litafanikiwa, basi ni wazi uhamisho huo hauwezi kuwa wa bahati nasibu, bali ni kutokana na takwimu nzuri za Ambundo msimu huu ambao amehusika kwenye asisti zaidi ya 10 ikiwemo asisti 7 alizotoa. Huyu Deusi Kaseke, huyu ni miongoni mwa wachezaji waandamizi wa ndani ya klabu ya Yanga ambao amehudumu kwa mafanikio makubwa kwa muda mrefu msimu huu. Kaseke amehusika kwenye mabao 12 ya Young Africans ambapo amefunga mabao 6 na kuasisti mara 6. Kasi yake hivyo amefanya uongozi wa Young Africans kuamua kufikia maamuzi ya kumwongezea mkataba miaka miwili kudumu ndani ya kikosi hicho. Larry Bwalya ya kiungo mshambuliaji mpya wa klabu ya Simba aliyejiunga naye akitokea Power Dynamo ya Zambia, naye huyo hayupo nyuma, ambapo licha ya kwamba huu ni msimu wake wa kwanza, lakini amefanikiwa kutoa assist 6 katika michuano ya ligi kuu bara pekee. Tuisila Kisinda Upepo wa Young Africans ambaye huku mtaani wamembatiza jina la kipimo cha umri kutokana na mwendokasi wake unaonekana kuwashinda walinzi wengi anaokutana nao. Tuisila msimu huu kwenye ligi kuu bara pekee ametoa asisti 5. Hii na Kidani Stars, endelea kutufuatilia, usisahau kulike pamoja na kusubscribe.